Bwana, karibu sana. Hivi Tanzania kwa tangu umerejea sasa hivi hata wiki mbili huna, sio? Au zimefika mbili tatu?
Zimefika wiki mbili, zimefika.
Zimefika eh? Kwa hiyo maana yake ligi yetu umekuwa nayo familia sana mbali na kuifuatilia kutokea nje.
Yeah, naiona nikiwa nyumbani naangalia.
Umeona moto wake wa sasa hivi ni sawa na kipindi ambacho unaitumikia Young Africans hapa?
Sasa hivi kidogo, unajua sasa hivi mpira umebadilika kwa miaka kadhaa nyuma, 7, 8, 9 hivi iliyopita, kidogo mpira umebadilika. Ukiangalia ma sponsors, hata viwanja vimeboreshwa sana. Ya, viwanja wamejitahidi kuviboresha, lakini watu wamekuwa wengi wa mpira wameingia, unajua, kwa hiyo mpira umekuwa biashara kubwa.
Yeah.
Ukizungumzia mpira sasa hivi ni biashara, sio kama kipindi cha nyuma mpira wanazungumzia talent tu peke yake, lakini sasa hivi sio talent.
Mm. Mm.
Sasa hivi unazungumzia mpira biashara kubwa sana.
Sayansi.
Yaani watu wameinvest kwenye mpira. Ndio.
Msimu wako wewe ulikuwaje Altaraba?
Msimu yangu miwili ilikuwa mizuri yote.
Mm.
Msimu wangu wa mwaka jana ulikuwa nimefanya vizuri kiukweli, nimemaliza na goli 13 kwa mashindano yote, kwa sababu pale Waarabu wanakuwa na mashindano yao ya kikombe cha mfalme
Mm. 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 Mm.
Yeah.
kinaitwa King Cup.
Mm.
Kwa hiyo hicho kikombe tulicheza tukatolewa nusu finali.
Mm.
Ya, kwa sababu zile mechi zinaandaliwa tunacheza robo, nusu finali.
Mm.
Ndio wanavyoandaa wenyewe. Kuna baadhi ya timu wanazichagua, sio zote zinazoshiriki.
Yeah. Kama vile kwetu Muungano.
Kwa ya hivyo hivyo.
Okay.
Kwa hiyo nilifunga goli moja, lakini mashindano ya ligi kama ligi nilifunga goli 12 na assist 6.
Mm. Mm.
Lakini msimu huu ambao nimemaliza, nimerudi likizo, nimemaliza na goli 9 na assist 4.
Mm.
Ya, kwa hiyo ukiangalia hapo consistency sio mbaya sana, na pia nilikosa baadhi ya michezo kwa ajili ya timu ya taifa.
Yes.
Yeah.
Mm.
Ya, tulikuwa AFCON ile mwezi wa 12. Kwa hiyo mimi nacheza kule, lakini pia huku timu yangu wanaendelea na majukumu ya ligi.
Mm.
Yeah.
Mm.
Kuna kitu umekitaja hapo kuhusiana na timu ya taifa, na kuna nyakati tulikuwa tunazungumza sometime yakiitwa majina ya wachezaji ulikuwa unakosekana. Makocha wako walikuwa wanakuuliza nini, walikuwa wanakuambia nini pale Iraki, Msuva vipi huku una perform nyumbani huitwi?
Yeah. Yeah. Ni kawaida. Sometimes unajua kwenye timu za taifa walimu wanatokea pia kukupumzisha.
Mm.
Yeah, watu wanakuwa wanashindwa tu kuelewa. Nilikuwa siongeleagi hiyo mara kwa mara. Watanzania walikuwa hawajuagi. Mbona Msuva hajaja?
Mm.
Sometimes wanakuwa na wataki walimu.
Mm.
Comments zinakuwa nyingi za kuwataki walimu, lakini mara nyingi walimu wanatupigiaga simu, wanatuambia wanaona kama mechi hii naona tukupumzishe. Japo mchezaji unatamani kuwepo, ili kwa sababu kama mimi natamani kutengeneza ile historia yangu ya kufunga.
Mm.
Kwa hiyo unatamani kuwepo, lakini sasa mwalimu ndo bosi wako.
Mm.
Akishakwambia, akikuomba, nataka niwatumie wachezaji wengine. Sababu ukiangalia kuna vijana wengi wanakuja. Kwa hiyo mwalimu anatamani kuwaona wale vijana wengine kwenye mechi za kirafiki. Kwa ile pia mwalimu alikuwa anatuambiaga, ukiona Samatta hajaja, Msuva hajaja, tulikuwa tunaambiwa.
Mm. Lakini
Ya kwanza Simon, credit kwenu wachezaji ambao mnaiwakilisha timu ya taifa.
Ndio.
Kuna kipindi tulikuwa tukicheza na baadhi ya mataifa kufungwa magoli 7-5 ilikuwa kawaida.
Kawaida.
Lakini tunawaona saizi wa Morocco wapo World Cup hawajafungwa mechi yoyote ya group stage, wamepata hatua ya kwenda 32 bora.
Ndio. Bora ya.
Juzi tulikuwa nao kwenye AFCON hapa, kwa mbinde na kwa dhulma akatufunga goli moja.
Ndio.
mm.
Na umeenda mbali hata Cape Verde pia.
Hata Cape Verde pia.
Mm.
Sasa nikiangalia saizi timu yetu ya taifa dhidi ya haya mataifa ambayo yanaonekana ni makubwa, mkiwa pale uwanjani, jitihada hatusemi kwamba mnazidiwa, mnajitoa sana, lakini kuna kitu nafikiri tunakosa timu yetu ya taifa ili kutengeneza sasa huo tofauti wa sisi na wao.
Ndio.
Yaani kuna kitu tunafikiri sisi tunakosa, lakini sio kwenu nyinyi kujituma na wala sio ule uoga ambao tulikuwa nao zamani ambao ulikuwa unapelekea tupoteze kwa idadi kubwa ya magoli. Unafikiri nini ambacho tunakosa kama taifa ambacho tunatakiwa tukiwekezee nguvu sasa ili tuwe sehemu nzuri sasa ya kupambana na hawa ambao tunahisi wametuzidi?
Mimi nafikiri kwa upande sisi wetu, sisi wachezaji tunafanya yale ambayo yanahitajika kuyafanya.
Mm.
Yeah.
Alafu kuna vingine viko juu yetu ambavyo hatuwezi kuvifanya.
Yeah.
Hapo sasa tunakwenda kwenye uongozi wetu. Kwa hiyo viongozi wa TFF wanajua kuna njia gani tupite ili tuwe strong, labda kuna sehemu tunakosea, wao wanajua hivyo vitu. Kwa hiyo mimi siwezi kuingilia, kwa hiyo mimi naweza nikaongelea kama mchezaji tunapokuwa uwanjani au tunapokuwa tuko kwenye maandalizi.
Yeah.
Mpira ni maandalizi.
Yeah.
Hamwezi kufanikiwa bila kuanza na maandalizi mazuri. Sometimes timu ya taifa tupate maandalizi ya kutosha kwa sababu ya vilabu.
Mm.
Yeah.
Na hata makocha wao wanalalamikaga wa timu za taifa kwamba natamani kupata time kukaa na wachezaji, lakini ile time huwezi kuipata.
Sahihi.
Sababu sisi ukizingatia huko tunapocheza nje tunatumika muda mrefu. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa upande hiyo ulikuwa unasema wewe, naweza nikazungumzia kwa engo tofauti kidogo. Tunahitaji sana, mimi kwangu mimi naweza kusema tunahitaji sana wachezaji kutoka nje.
Kuna exposure tunaikosa.
Yes, kuna exposure kwa sababu mimi nacheza nje, kwa hiyo kuna kitu nakiona.
Yeah.
Kuna kitu nakiona. Na hicho kitu sijisifii kwa sababu niko hapa. Ukiangalia sisi tunaocheza nje, angalia impact yetu tunapofika timu ya taifa.
Yeah. Yeah.
Lakini sio kwamba ambao wanacheza hapa hawana impact.
Yeah, of course.
Lakini kuna vitu vidogo vidogo tuko tofauti.
Kuna vitu kidogo vinaongezeka tu.
Ndio maana hata kipindi cha nyuma nilivyotoka Yanga tunasema bwana Msuva kaenda nje kabadilika sana. Yeah.
Sahihi, sahihi.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo ukitoka ukipiga hatua kwenda sehemu fulani unajifunza. Mimi nilikuwa najiona Tanzania ni bora.
Yeah.
Lakini nimefika nchi za watu nilikuwa najiona mimi wa kawaida.
Ukaona kawaida.
Kumbe una vingi bado vya kujifunza.
Yeah, kuna vingi. Sio vizuri kumwongelea mtu. Mimi nakumbuka Chama.
Yeah.
Chama mimi ni rafiki yangu wa karibu sana. Naigusia hii kwa sababu watu wengi walikuwa hawajui. Chama bwana alikuja Morocco. Akacheza ile Berkane ya.
Ndio, Berkane, yeah.
Berkane.
Kuna siku mimi Chama nimekutana naye akaniuliza, kaka unaishi nao vipi hawa watu? Yaani unawezaje yani
Unawezaje?
Alafu na ndo swali langu lilikuwa nataka lije hapo hapo kwa sababu ulipotoka Yanga ukaenda Difaa, ukaenda Wydad.
Nikaenda Difaa, enda Wydad. Sasa Wydad ndo nilikutana naye Chama.
Akasema
Chama ananiuliza, kaka unaishi nao vipi hawa? Nikamwambia mimi nishazoea. Mimi bana nimewashindwa. Sikutaka kumuuliza tatizo lilikuwa ni nini, lakini mimi najua.
Tanzania. Yeah.
Yaani mimi kwa sababu niko pale najua huyu atakuwa ameshindana nao kuna baadhi ya vitu.
Ya vitu.
Unajua wachezaji tuko tofauti, kuna kuhandle zile situation za kuvumilia. Basi kwa hiyo tuliishia tu hivyo kwa sababu tulikutana tu kidogo, hatukukaa kwa muda mrefu. Sababu mimi nilikuwa kuna sehemu naelekea na yeye pia kuna sehemu alikuwa anaelekea. Kwa hivyo nikaichukua ile nikajua kuna changamoto anapitia, lakini sasa mimi siwezi kumshauri.
Yeah.
Maamuzi sasa hapa atakuwa ni
Huwezi kujua yeye kama binadamu.
Huwezi kujua, of course.
ya kwake sasa yeye. Lakini changamoto kama mimi naweza nikasema changamoto watu wengi waliiona, niliipitia ile ambayo Wydad kila mtu
Changamoto huwa ni nini?
Yeah, ile Wydad ya kudai ilikuwa.
anaona ya kudaidai hela nini. Lakini sasa hivi Morocco kidogo ameboresha hivyo vitu. Hata Wydad pia umeona amebadilisha viongozi pale, kwa sababu yule president unakumbuka alikamatwa yule.
Na.
Alikamatwa.
Na jana kuna mtu alishare na mimi kitu Instagram. Ndo amesomewa ndani ya miaka 10, ndo kasomewa sasa mashtaka yake.
Du.
Yaani alikuwa bado hajasikia, yani hajasomewa chochote. Kwa hiyo ukiangalia kesi nyingi zilikuwa ni hizo kwa Morocco.
Sasa Simon, kwetu sisi hapa Tanzania, ligi yetu of course imepiga hatua, kitu ambacho inafungua milango ya klabu kubwa nyingi barani Afrika kuangalia huku kama soko la kununua wachezaji.
Kubwa ya. Ndio.
Kuna wachezaji wengi wa Kitanzania tofauti na foreigners. Foreigners tunaona wanatoka sana. Lakini ikija issue ya wachezaji wa Kitanzania wanatakiwa kwenda Misri, wanatakiwa kwenda Morocco, kuna notion nyingi kwamba msiende huko, bora ubaki hapa hapa, tayari ushajitengenezea jina.
Na wapi ya?
Ukienda huko kuna vitu utakutana navyo alafu vitakupotezea timing nzuri ya career yako. We nini una exposure ya kupita huko, nini ambacho unaweza ukazungumza?
Hii hicho mimi ndo naumia kwa sababu ukiangalia wachezaji wengi sasa hivi ukiangalia wana exposure ya kuonekana. Unajua kipindi cha ile miaka ya nyuma ukiangalia tulikuwa tukicheza kuna muda leo Azam akawa anarusha, lakini sisi wakati tunacheza kuna kipindi walikuwa hawaoneshi.
Yeah.
Kwa hiyo unajikuta kule unasikia Abdalrahman Musa kafunga hujui yani kafunga au hajafunga, huku Msuva kafunga, lakini linaonekana. Kwa hiyo ni wachezaji tu ni kuamua kutoka. Unajua mchezaji sio kiongozi ndo anakutoa, lakini we mwenyewe una uthubutu wa kutaka kwenda kucheza nje.
Yeah.
Hicho ndo kitu ambacho kinatusumbua sisi wachezaji wa Kitanzania. Mimi naamini hicho.
Uoga.
Uoga.
Uoga tu kwamba ile kujiamini kwamba mimi nikienda nje na kuna changamoto bana naweza nikazipitia ambazo mimi hapa sizipitie, alafu naweza nikawaambia labda mshahara milioni 20 napewa.
Yeah.
Kwa nini niende nje kuna milioni 20? Kwa nini sibaki hapa? Kwa hiyo pia mpira wetu sasa hivi umebadilika kwa kiasi kikubwa, hasa kwenye malipo.
Yeah.
Kwa hiyo wanavolipwa zile hela inakuwa kidogo inawafanya wasijisikie kutoka. Lakini mimi ushauri wangu mara nyingi nasema wakitoka nje sio wewe tu kusaidia, hata taifa unalisaidia pia.
Unalisaidia.
Kwa sababu unapokuwa nje pale unawakilisha taifa, ujiwakilishi wewe.
Sahihi.
Lakini pia kwa pande zingine pia unasaidia familia yako. Ila kikubwa unapotoka nje inasaidia sana kuliko kukaa nyumbani muda wote. Tunakuwa hatupati ule ubora hata wa timu yetu ya taifa. Kila siku timu yetu ya taifa itakuwa inasemwa.
Msuva umecheza tofauti na Morocco, umecheza pia nchi zingine mbalimbali.
Ya Saudia, Algeria, ya.
Na kuna kipindi, of course, kuna kipindi nilisikia Yanga, Simba zote zilikuwa zinafanya majaribio ya kutaka kukurudisha, lakini ulikataa. Na nilikusikia mwenyewe unasema kwa sasa hivi hauko tayari kurudi nyumbani.
Ndio. Ndio.
Kwa Wydad tunajua changamoto ilikuwa nini ambayo mpaka ikapelekea lakini Kwa wachezaji wa Tanzania mara nyingi sana kuna baadhi wanatoka kwenda nje lakini panawashinda.
Ya. Ikapelekea huko ya kuvunja mkataba.
Sio tu Morocco, kwenye nchi mbalimbali. Unakuta anadumu ndani ya muda mfupi anarudi.
Anarudi.
Ukiachana na hiyo ya Wydad, kuna changamoto zingine ambazo pengine wachezaji wa Tanzania zinawashinda wakiwa nchi za watu, au kuna kitu gani? Au tu wachezaji wa Tanzania wana ile kudeka, wanataka wabaki tu nyumbani, au wewe kwa upande wako unaonaje?
Naweza nikalijibu swali lako kwa kifupi. Yaani hapo tunarudi pale pale, wachezaji wa Kitanzania sisi tuna talent kubwa sana hapa kwetu, lakini ni ile tu uthubutu wa kutaka kutoka. Na hiyo kutoka kurudi huku ni changamoto tu ndogo ndogo, sio kubwa hivyo. Changamoto za nje ni mazingira tu, hali ya hewa, lugha na vyakula ambavyo unaweza ukavumilia. Lakini mimi siwezi kukubali siwezi kukubali hizo sababu. Kunaambia umerudi Tanzania labda kisa vyakula au kisa lugha, hapana. Mimi siwezi kukubali.
Baridi.
Ya baridi siwezi kukubali.
Hauna washikaji wa kukaa nao.
Yani kwamba ushazoea ukimaliza mechi au mazoezi unapita Sinza, unapita wapi? Hiyo mimi siwezi kukubali. Yani ni sababu, sio sababu ambayo inajitosheleza kwa mtu ambaye unaweza kumuelezea anajielewa, sio sababu inajitosheleza.
Katika maisha kawaida mwanadamu huwa kuna vitu vinakatisha tamaa, lakini levels zinatofautiana. Sasa kupambana kulivuka hilo jambo la kukatisha tamaa ama kukata tamaa na kufanya maamuzi mengine.
Ndio.
Jambo gani gumu ambalo umewahi kukutana nalo kipindi unacheza
Nje.
yes, hasa sio kipindi unacheza kwa sababu utakuwa ushazoea. Unapoanza anza ile safari sasa, umetoka nje, una explore, nini kigumu ambacho ulikuwa unaona da hichi bora hata ningekuwa home?
Cha kwanza hiyo lugha. Kwa sababu kama mimi nimecheza nchi za Kiarabu na mimi ni Mkristo.
Kiarabu.
Kwa hiyo bora ungekuwa Muislamu kidogo sema bora ulipitia madrasa,
Lafudhi inakuwa.
ABCD.
kuna lafudhi zile. Ya, kwa hiyo hiyo ilinipa shida kidogo.
Lakini sasa hizi Kiarabu kinapanda.
Ila kinapanda nakisikia na naweza nikaongea. Japo vinatofautiana kidogo, Kiarabu cha Morocco, sijui Saudia, Iraki sasa hivi nipo, vinatofautiana kidogo lakini ndio kile kile.
Algeria, Iraq.
Kwa hiyo mimi nilipofika, nashukuru Mungu nilipofika Jadida nilikutana na mwalimu. Yeye huyo mwalimu alikuwa anaongea lugha nne, anaongea Espanyol, anaongea English, anaongea Kifaransa na Kiarabu. Kwa hiyo aliweza kunisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo vitu vinavyoongeleka kwa Kiarabu yeye ananiletea mimi kwa Kiingereza. Kwa hiyo nilikuwa naelewa nini kinachoendelea kwenye timu. Kwa hiyo niliishi pale Jadida kwa miaka 3 kupitia lugha yeye, kupitia huyo mwalimu. Sasa ni mwalimu wa psychology kwenye timu, ilikuwa sio kazi yake, lakini ilibidi sasa awe anasaidia kutusaidia sisi wachezaji wa kigeni.
Aichukua hiyo. Na kombe la dunia linaendelea. Kama Tanzania tungalikuwa kwenye nafasi ama tungekuwa kwenye World Cup, unahisi kuna hatua gani tungefika? Kwa sababu muona kwenye AFCON tulikuwa tuna progress taratibu taratibu, lakini kwa ushindani ule unauona kwamba ndo tumekata tiketi sasa tupo kombe la dunia, hatua gani FC tungefika na kwa nini pengine?
Ya taratibu ya kuingia kufuzu. Mimi naamini kama vile AFCON tulichokifanya, hata kombe la dunia ilikuwa inawezekana kufanya. Mbona Waafrika wenzetu wanafanya? Kwani sisi tushindwe? Mimi naamini tungefanya vizuri. Sijui tungefikia wapi, lakini mimi naamini tungefanya vizuri.
Mngewakilisha yani.
Tungewakilisha vizuri kwa sababu pale hatuwakilishi Msuva, hawakilishi sijui Samatta, pale anawakilisha nchi. Kwa hiyo tungewakilisha vizuri ili watu waone kwamba kumbe Tanzania kuna watu bwana.
Ndio.
Tulikuwa tunachukulia tofauti nchi.
Poa poa.
Kama AFCON tulivyofanya, tuliwashangaza watu.
Fine.
Lakini ndio hivyo tulitamani
Sio kushangaza tu. Mliwatoa ni shai watu.
nilitamani sana tuwepo kuna haya mashindano. Mimi sometimes naweza mimi sometimes hata kuangalia siangalii.
Nafsi naumia.
Yeah, yani naumia, no, da.
Yaani ukiona anaendelea unasema ningekuwepo mimi pale yani.
Da ningekuwepo da. Yaani ningekuwepo au tungekuwepo leo hii tunazungumziwa vipi nchi yetu, lakini nafasi bado tunayo. Inawezekana kama sio kizazi chetu basi kizazi kingine.
Simon umerudi saizi ligi yetu inaendelea. Nakumbuka wakati unaondoka Young Africans ulikuwa top scorer wa timu na ulikuwa unatokea pembeni.
Mara mbili mfululizo.
Yes, mara mbili mfululizo. Wydad baadaye wakakuconvert ukawa kama mshambuliaji.
Mshambuliaji.
Ukiangalia ligi yetu ni winga gani ambaye unamwangalia alafu unasema huyu ananivutia sana?
Kwa hapa winga. Mawinga wako wengi.
Ila mmoja ukimwangalia unasema huyu anavyocheza ana kitu fulani special ambacho kinanivutia sana.
Mawinga wapo wengi. Na mawinga kama watatu hivi.
Unaweza kuwa rank kwa namba 1 mpaka 3.
Yaani kwa upande nizungumzie Yanga kwa sababu Yanga ndo nimeanza kutoka pale. Yanga pale Max anatumika kwenye namba nyingi sana.
Yeah.
Lakini mimi Max naweza nikampanga winga.
Yeah.
Naona unamtumia sehemu nyingi sana, anacheza namba 10, anacheza namba 6, anacheza namba 8.
Yeah.
Naona anacheza sana, lakini mimi naweza nikamtumia kama winga. Sababu ana kifua, ana pesi. Anaweza akawa kimbii kama mimi, lakini kuna ile pesi yake ya uvumilivu ile.
Work rate yake, yes. Yeah.
Anaweza akatumika kama winga. Ni mchezaji mzuri sana. Nimemwangalia, nimemfuatilia. Lakini pia Azam, Idi.
Iddy Nado.
Iddy Nado ana kitu, na nishamwambiaga hata timu ya taifa. Ambia una kitu wewe.
Yeah.
Yani jitahidi una consistency nzuri. Unajua wachezaji wa Tanzania sometime wana
Yeah.
Mwendelezo.
Mwendelezo
mwendelezo.
Mwendelezo, yes.
unawasumbua.
Siwasemi vibaya, ile tu mwendelezo.
Yeah.
Mimi nimepita kuna hiyo situation hizo, kwa hiyo najua yani.
Yeah. Yeah.
Alafu watatu yule Mpanzu pia.
Elia ambaye saizi Yanga Simba anamtumia kama namba 9.
Ana yule ana kitu pia. Nimemuona kwa sababu mchezaji mwenye speed unamuona ana pace yani, ana pace nzuri.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hao ni wachezaji ambao nimeweza kuwaona kwa hizi timu tatu kubwa. Yeah.
Kwenye mbio za ligi kuu soka Tanzania bara zinavyoendelea, alama mbili tu zinawatofautisha Yanga na Simba.
Ndio. Sema na yeah.
Wewe ungetamani kumuona nani anakuwa bingwa hapo?
Bado wote wana nafasi. Wote wana nafasi kwa sababu ukiangalia tofauti hapo ni pointi 2. Lakini hapo hapo ukiangalia bado Yanga ndio wana nafasi zaidi. Kwa sababu ukisema wote wana nafasi sawa, wote wana nafasi, lakini mwenye nafasi zaidi ambaye anaongoza.
Yeah.
Of course.
Kwa hiyo yeye ndo ana nafasi zaidi ya kuchukua kombe. Kwa hiyo akiteleza basi ni mipango ya Mungu. Lakini yeye ndo ana nafasi kubwa ya kuchukua kombe. Yaani yeye ana asilimia 90 mpaka 95 kuchukua kombe. Huyu mwingine anayemfuatia nyuma yake basi yeye ndo ana asilimia ndogo, lakini akiteleza huyu mwingine atachukua kombe. Ila Yanga ndo ana nafasi kubwa ya kuchukua kombe kwa sababu tayari anaongoza.
Na zimebaki mechi 2 pekee.
Na zimebaki mechi 2
Simon, mimi sio mwaka wa kwanza wala wa pili wala wa tatu na kusikia ukihimiza wachezaji wetu watoke nje.
sana.
Mara kwa mara umekuwa ukiliongea hili. Ukiangalia kuna mchezaji gani wa kizao unamuona bado yupo kwenye ligi yetu, alafu ukimuona unasema huyu ni mchezaji ambaye anaweza akacheza ligi yoyote kubwa barani Afrika,
Kama
Wapo wengi. Wapo wengi sana.
ambaye unatamani kwamba huyu natamani siku moja atoke.
Siwezi kuwa mention wote, lakini wapo wengi. Labda sana sana labda mwingine, mtu wa kwanza naweza nikamtaja Fei.
Faisal Salum.
Anafanya vizuri. Nilitamani sana Fei kumuona anacheza nchi yoyote ile.
Yeah.
Tena atatengeneza hela zaidi ya hii anaitengeneza hapa Tanzania. Sijui kama ananisikia, lakini ni mchezaji mzuri na nakutana naye sana timu ya taifa.
Yeah.
Ana talent kubwa sana na unajua wa Zanzibar kwa talent.
Yeah.
Mungu amewajalia talent wa Zanzibar. Wengine ndo kama hao akina Idi, anakuja vizuri.
Idi Nado.
Umeona Vijana wengi tu wote, yani hawa kina Kibabage bado ana nguvu ya kucheza nje.
Yeah, yeah.
Wote hawa kina Diki Jobu, japo ndio hivyo amepata yeye matatizo ya injury. Yaani kuna wachezaji wengi sana hapa Tanzania ambao wanaweza kucheza nje.
Yeah.
Mzize yule anaweza kucheza nje. Sema ndio hivyo pia naye majeraha. Yaani wapo wengi, nikisema hapa niwataje sitowamaliza.
Sawa.
Yeah.
Yeah.
Kwenye ligi ambayo unacheza, mfungaji bora ana goli 28 katika michezo 34.
Ligi yetu
Huku kwetu mpaka sasa hivi mechi 28 zishachezwa,
zishachezwa.
Top scorer na goli 14.
14 watu ambao wako juu. Yaani ukiwa unatazama kwa jicho lako la kiufundi uchezaji, kwa nini hatupati watu wanaotumbukia kambani mara nyingi? Yaani magoli hayawi mengi kuliko ligi nyingine. Mara ya mwisho ndo wakina Meddie Kagere wamefikisha goli 20 na kuendelea. Baada hapo huku 17, 10
Yeah.
Mimi nafikiri sijajua kwamba sisi Tanzania hatuna mastriker ama kwa sababu unavyozungumza hapo umezungumzia kwa wafungaji wote, na maana sio wa Tanzania peke yake, hadi wageni, si ndio hivyo?
Wafungaji mtu. Yes, wote. Hadi wageni, yes.
Again, yes.
Mimi nafikiri mimi naweza nikasema sio wageni, mimi nazungumzia hapa Watanzania wenzangu kwanza. Yaani ili kuitengeneza ile cream yetu ya timu ya taifa, kwa sababu unajua sometimes mpaka tunapata sasa sisi ile watu wanatuataki, yani kwamba timu ya taifa asipofunga Simon, asipofunga Samatta inakuwa sasa lawama kwetu.
Hamna. Yeah.
Mimi nataka kuona sio anafunga tu Sai, anafunga Samatta, basi afunge hata na mtu mwingine Mtanzania. Wapo akina Mwalimu hawa wana mastriker tu wazuri wapo, ndo kama hivyo Faisal.
Yeah, Suleiman.
Faisal sio striker,
Lakini
Lakini ana uwezo
lakini
mfungaji mzuri.
Anafunga na ndo anaongoza
ndo anaongoza.
na hata kwenye ligi, yes, yeah.
magoli 14.
Kwa hiyo unaona kabisa anafanya vizuri, na sio msimu huu, hata msimu uliopita
Naam.
Yeah.
Yeah, alifanya vizuri.
alifanya vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anastahili sifa kwamba ameweza kufikisha goli zaidi ya 10.
Yeah.
Anastahili sifa.
Na anatokea kwenye eneo la kiungo.
Anatokea eneo la kiungo, anastahili sifa.
Kwenye kiungo.
Lakini mimi nafikiri pia inabidi watu wawe na watu hawana uchu ya kufunga. Watu hawana uchu. Yaani mimi sometime mimi bwana, mimi nina spirit yangu moja ninayo, mimi nisipofungaga mimi silali. Yaani mimi nikicheza mechi nisipofunga goli silali yani. Sipati usingizi, najiuliza Yaani nimecheza dakika 90 kwa nini sijafunga?
Kwa nini yani?
Mm.
Yaani nakuwa silali, siwezi yani. Labda niwe nimetoa assist kidogo itanifanya niweze kulala.
Unapumua kidogo.
Msuva, wakati uko Morocco, kuna Mtanzania pia alikufuata, kwa maana kwamba kama ulifungua milango wakati Jadida pale alikuja Kibabage, lakini pia ukaenda Iraki akaja Mtanzania wa pili pia baada ya wewe Waziri akawa anacheza Almina.
Ndio. Waziri.
Huko ambako kote ulikopita, walikuwa wanawahi kurudi, wewe wanakuacha.
Nafikiri sijajua changamoto yao kubwa ni nini, lakini kwa Kibabage naweza nikamzungumzia kwa sababu Kibabage nimeishi naye. Sio kucheza naye tu, nimeishi naye nyumba moja kama watu walikuwa wajui. Kibabage mimi alivyokuja, alivyosajiliwa, alikuwa na mkataba wake na nyumba yake na yani kila kitu chake alikuwa nacho. Lakini nyumba yake alisema mimi hiyo sitaweza kukaa, nataka nikae na kaka. Kwa sababu na mimi pia nilikuwa naishi mwenyewe. Kwa hiyo nilikaa naye kwa kumfundisha jinsi gani ya kuishi. Yani hivyo nilikuwa nataka tu kukaa naye ili nimuone ana ile ana uelewa gani, lakini nimekaa naye kwa muda kama wa mwaka mmoja hivi, nimuelewa na niliweza kumbadilisha, na kuna baadhi ya vitu nilimuona anaelekea vizuri, japo kuna muda alicheza afa akatolewa kwa mkopo.
Mm.
Kuna timu inaitwa nimeisahau jina lake, Berashidi inaitwa. Ya, ilikuwa ligi kuu pia. Kwa mchukua kwa mkopo pia, kumtoa pale Jadida ukampeleka kwa mkopo kwa sababu pale ilikuwa hatumiki.
Kwa upande wa Waziri katika timu ambao alikuwa akicheza, hakucheza muda mrefu akarudi na
Lakini pia nakumbuka alienda kwa mkopo, si ndio? Sasa sijajua mkopo wake ulikuwaje.
watu wanajiuliza kwamba inakuwaje Tuisila Kisinda anabaki, Waziri ambaye wakati unajua anaondoka hapa alikuwa ana wa moto.
Yeah. Wa moto. Nafikiri pia si ndio maana nasema inawezekana labda kuna mkataba wake, kuna vipengele labda vipo mimi sivifahamu. Ya, kwa hiyo nafikiri labda siku mkimpata aje ainyooshe yeye vizuri. Lakini kwangu mimi najua tulicheza wote, ila yeye alicheza kwa muda mfupi sana.
Kibabage huyu unayemuona ambaye ulimpokea kipindi kile mdogo, sasa hivi anauasha kwenye klabu ya Simba.
Katika
Namuona mpaka watu wamemtunga jina ajitutumua. Ndugu yangu Ali. Ya, Kibabage ame improve, sio yule Kibabage ambaye tuko naye, lakini natamani nimuone pia anatoka tena akacheze mpira nje, bado ana nafasi. Ndio hao watu ambao tunawazungumzia.
Mm.
Ya, ndio watu ambao tunawazungumzia kwamba yule alishacheza nje, anajua nje kuna kinahitajika kitu gani. Lakini mara nyingi huwa anaongea naye, anatamani kutoka tena.
Mm.
Anatamani yani siku moja apate nafasi ya kwenda kucheza tena nje.
Upate. Yeah.
Mm.
Msuva, umecheza Tanzania hapa, umecheza Morocco, Saudia na saizi upo Iraki. Ligi gani ambayo uliopita unasema hapa kweli nimekutana na
Moto.
Kiukweli hapa nimemkweli, yani Iraki ligi kidogo ngumu.
tough sana?
Ya, ligi tafu. Ligi tafu, lakini Mungu ameweza kunisimamia vizuri katika misimu hii miwili ambayo niko kule. Sijafanya vibaya sana, nimefanya vizuri tu. Kama watu labda walikuwa hawafuatilii au hawajui nini kinaendelea, lakini mimi kwa sababu niko hapa leo kwenye media, niko Wasafi nazungumzia, nipo kwenye Sports Arena watu wanaonisikiliza.
Mm.
Ya, so far nimefanya vizuri, yani nimefanya vizuri kwa kiasi chake. Unajua nje kufunga sio kitu rahisi.
Yeah.
Mm.
Ya, yani nje ukiwa unafunga sio kitu rahisi. Kwa hiyo sometime watu wanatakiwa wajue sisi tuliokuwa nje tunapambana vipi. Umeona eh?
Kuna utofauti gani wa hizo ligi zilizopita na ligi yetu? Haswa kwa wewe mfungaji? Sisi tunaona wafungaji wetu wana struggle sana. Hatuna mshambuliaji ambaye walau ana magoli 10 kwenye ligi. Ukiangalia wanaongoza ni viungo akina Mosi, kina Faisal wa magoli 14. Kwa wafungaji kuna tofauti gani wa huko ulipo na huku kwetu sisi?
Kule ukiangalia wafungaji wengi yani sio wa midfield. Kule wafungaji wengi ni mastriker au mawinga.
Striker.
Yani kule ninapocheza mimi, hata ukiangalia kwenye table pale, mimi nikiwasoma unaona kabisa ni mawinga na mastriker ndio wafungaji.
Yeah. Yeah.
Lakini sijajua hapa tuna kwama wapi, lakini kufunga ni inakujaga tu automatically. Sometimes kufunga mwalimu akufundishi.
Yeah.
Kufunga inakujaga automatically, lakini pia wewe mwenyewe uwe una uhitaji wa kufunga, unataka kweli, sio kufunga wewe mwenyewe wewe kama wewe, lakini kuisaidia pia na team.
Kitu ambacho ulichonacho nacho wewe. Uwe na hiyo desire, msukumo ya.
Hivyo kama unavyosema. Lakini mimi naamini Tanzania tuna vipaji. Mimi sihitaji kumuona Fei peke yake kama hivyo alivyofunga sio goli zaidi ya 10 na kitu. Wapo, unajua kuna wachezaji wana vipaji, wana talent kubwa sana ambao wanaweza wakafikisha magoli zaidi hayo ambayo amefikisha Fei.
Wewe ukiangalia hii ligi yetu, yani hamna kwa msimu ungekuwa una uwezo, yani guarantee kwamba saizi kuna timu imekuja hapa, nataka ni sign na wewe kwamba tuwekeane kipengele, kuna bonus hapa, ukifikisha magoli haya, wewe unahisi magoli mangapi kwenye ligi yetu kwa season huwezi kukosa?
Kipengele.
Unaweza kusign hicho kipengele cha bonus.
Kwa nguvu nilokuwa nayo na bado nguvu ninayo, mimi Tanzania nikicheza si chini ya goli 20 nafikisha kwa season.
Yeah. Kwa season.
Season moja tu.
Goli 20 kabisa unaweza
Kwenye ligi peke
Goli 20
ukasign kwamba unaweza
yake hiyo.
kwenye ligi peke yake.
ukatoa.
Sijui mashindano mengine.
Au na hiyo kwenye ligi peke yake.
Hiyo kwenye ligi mimi naweza kufunga goli 20.
Kwa hiyo yani bwana, kuna kipengele hapa tu sign bonus, we guarantee goli 20 kwa season unaweka.
Kaka, mimi nakwambia nisipofunga silali. Mimi maisha yangu naishi huko, sometime nakosa raha kwa sababu sijafunga, kwa sababu unajua ndo nani ndio maisha yangu. Kwa sababu kufunga au kuassist ndio yani ndo natengeneza msimu wangu bora unaokuja.
Ya, unaamini zaidi kwenye numbers.
Yes, naamini sana kwenye numbers. Sasa kama wachezaji wengi hawajui hiki, mimi nakiweka wazi.
Yeah.
Usiamini kwenye kucheza tu, amini pia kwamba nikifunga au nikiassist kuna kitu kinaongezeka.
Yeah.
Usicheze tu ili mradi mwalimu kakupanga, unacheza for nothing kwamba mimi nimemaliza dakika 90. Hauna shoot, hauna chochote, lakini unaonekana umecheza. Na ndio maana ukiangalia wachezaji wa kigeni hapa wanaangalia sana kwenye kufunga. Wewe wachunguzi wachezaji wa kigeni wengi ambao wanakuja kwetu wanatamani kufunga kila siku, anatamani kutoa assist.
Yeah.
Ni kwa sababu gani? Anaamini anatengeneza msimu bora unaokuja wa kwake, kwamba anaamini msimu huu kashaumaliza na goli 10, assist 8.
Sahihi.
Anaamini msimu unaokuja akikaa na bosi yoyote
Akimpelekea namba zake mezani yani.
inamtosheleza.
Yes.
Hana haja kujielezea nataka dola 500,000, nataka dola 400,000, hana haja kujielezea. Tayari ile inambeba.
Unaona washambuliaji wa kigeni hapa kwetu hasa msimu huu wamerelax kwamba hawana pressure hiyo ya kutafuta numbers kwa sababu wengi wao wamezidiwa na viungo kwenye magoli, ama ndo uwezo wao ulipoishia pale.
Mimi nafikiri labda mimi sichezi ligi ya Tanzania na wala sifuatilii sana, ila sometimes nikipata nafasi ya kuangalia naangalia, kwa sababu pia ninayo ile app ya Azam. Mimi nafikiri kufunga ni sio Mtanzania tu, hata mchezaji wa kigeni, kwa sababu wote tuko kuna hii kazi. Kwa hiyo kufunga inakujaga, lakini pia kufunga bwana yani kuna ile matamanio unataka kufunga. Yani nataka kufunga. Nafikiri hiyo pia hiyo spirit wachezaji wengi wanaikosa.
Hawa.
Hivi Msuva, sisi ligi yetu inahitaji mchezaji awe na nini?
Yeah.
Hata kama umri umeenda anaweza akaperform katika performance ya juu. Awe na nini? Yaani kitu ambacho ukiangalia kwa mfano Chama ameenda, amerudi, ameenda, amerudi Simba na yupo katika klasi yake.
Pike.
Inamhitaji mchezaji kuwa na nini hata kama age yake ikiwa imesogea?
Mimi nafikiri mimi si mati sana kwenye age. Kwenye maisha yangu mimi si mati sana kwenye age, kwa sababu kama leo hii kusema age basi Ronaldo angekuwa tayari hayupo kwenye game.
Sahihi.
Kwa sababu kuna watu Ronaldo amecheza nao wamewazidi umri.
Yeah. Kuna makocha pale World Cup
Kina Rooney.
Na
wamewazidi umri.
Kwa sawa amecheza na babake na
umeona Wamestaafu, si ndio?
Rooney nafikiri Rooney na
amecheza na mwenyewe.
Rooney niko nataka nimuongelee huyo.
Ronaldo ni mkubwa kwa Rooney.
Yes. Lakini still Ronaldo ana kitu gani ambacho hana kwenye maisha? Lakini kwa nini yeye yupo? Kwa nini wewe Mwafrika ambaye ngozi yako ya Kiafrika unakula chakula cha Kiafrika useme umelizika?
Mtu mgumu yani.
Yeah, kwa mimi nafikiri si mati sana kwenye age, lakini kikubwa kwenye maisha yetu haya ya mpira au wana michezo yoyote ni fitness tu. Ukitunza fitness yako kokote unacheza.
Kipindi ambako uko Tanzania, nini kilikuwa mtihani kwako hasa kwenye upande wa wanaita tamaduni? Mpira wetu una utamaduni wake. Ieleweke hii tamaduni. Mpira wetu una utamaduni wake. Watu wa Simba kwenye kazi zao wanataka wajiassociate na Simba wenzao, Yanga wanataka kwenye kazi zao wajiassociate na Yanga wenzao.
Yeah,
Familia yako imejiweka wazi kwamba mzee Simba, mama Simba, wewe ukawa unaenda kucheza mpira kama kazi ndani ya Young Africans.
Mpira. Kama kazi.
Ilikusumbua kwa namna gani hiyo situation, ama kwako ilikuwa nyepesi tu, maisha yaliendelea?
Ilinisumbua kwa kiasi fulani hivi kwa sababu unajua kipindi kile mimi nimeingia Yanga bado, kama mnakumbuka, nilikuwa bado mdogo sana.
Yeah.
Nimeingia Yanga bado mdogo, japo kwenye mpira hamna udogo, ila niliingia mdogo sana.
Dogo, yes.
Nimeingia pale nimekuta mablaza pale, timu na ukiangalia ile fan base ile, watu wanajaa, watu wanaipenda timu yao, watu wanasafiri kwa ajili ya timu yao, kwa hiyo wanataka kuona ushindi. Unajua hizi timu kubwa hizi mbili hazina excuses wala hizi zinahitaji
Da, sahihi.
Inahitaji
Ushindi.
Performance
ushindi tu
matokeo tu.
tu, ushindi tu.
ya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinanipa taabu kiukweli.
Basi.
Kwa watu ambao wamenifuatilia mimi toka nilivyokuwa niko Yanga mpaka naondoka, wameona kipindi nilivyokuwa napambana na Yanga yangu, kwa sababu kipindi kile Yanga bwana, ilikuwa sometime nakosea, sometime napatia. Nilikuwa naona sawa tu, kumbe vile vitu vile vilikuwa vihitajiki, vile vilikuwa vinahitajika kwamba nipatie tu. Na ndio maana unaona watu wengi walikuwa wananiataki, wananizomea hivyo, lakini ndio imenijenga. Na hiyo mimi kwangu naweza nikasema ndio imenifanya Msuva huyu wa leo yuko hapa, lakini bila kuzomewa vile nafikiri nisingekuwa hapa. Na ile kuzomewa au Kuzomewa na kushangiliwa hiyo yote ipo. Maana ukishangiliwa basi pia kuna siku utazomewa.
Umeelewa tu, yes.
Na ukizomewa ipo siku utashangiliwa, lakini mimi nilikutana navyo vyote hivyo. Ya, kwa vipindi tofauti. Nilianza kuzomewa, baadaye nikaja kuwa mfalme kwenye timu kama unakumbuka vizuri.
Ndio.
Ya,
Football imetimiza ndoto zako kimaisha, football.
kwa kiasi chake siwezi kusema, yaani namshukuru Mungu kwa hapa nilipofika. Kwa sababu kuna wengine wanatamani nifike hapa nilipofika lakini hawajafika.
Hawajafika, yeah.
Yeah.
Ya, kwa hiyo nashukuru, nisiposhukuru nitakuwa muongo. Namshukuru Mungu kwa hapa nilipofika na huu uzima nilokuwa nao.
Bwana
Sasa hivi tukisema Msuva bilionea tunapatia.
Hiyo ilitengenezwa kwa sababu ile kesi yangu ya FIFA tu. Lakini kwa kiasi chake kiukweli namshukuru Mungu kwa hapa nilipofikia. Siwezi kusema tajiri, siwezi kusema ya, ila kwa kiasi chake nimeanza kuona mafanikio ya mpira, ya kazi yangu.
Unaweza kufanya machaguo.
Ya, naweza kufanya machaguo.
Bwana, kwenye swali la msabaha hapa kuna kitu nimekumbuka kutoka kwa mzee wako, mzee Msuva mwenyewe. Kuna siku nilikuwa nazungumza naye kwenye mahojiano, akasema siku Msuva anaenda Yanga kwa mara ya kwanza ulivaa matraki mekundu. Umeelewa? Akasema bwana unaenda pale Jangwani pale, ulivaa tracksuit nyekundu na wale rangi zao ni hawazipendi.
Sipendi. Mimi sijui sasa hivi nachukulia kawaida tu. Na yeye anakumbuka ya mzee aliniambia nibadilishe kweli.
Ilikuwaje ile?
Mimi nilivaa sio kwamba nilivaa kwa sababu eti naenda pale. Mimi ninajua tu ni mavazi. Kumbe mule ndani hawaruhusu kuvaa hivyo vitu.
Hawataki rangi nyekundu.
Yaani tena mtu ambaye hata Mpogolo, nafikiri unamfahamu Mpogolo. Kuna mzee mmoja tu
Mzee Mpogo apokee 10,000 yule.
Mzee Mpogolo.
yaani hicho kitu cha niambia ndio umenikumbusha pia. Nilikuwa nikimpa 10,000 haitaki, akamwambia kaichange kwanza. Kaichange letea 5,500. Kwa hiyo ni hizi timu zimejenga hiyo iko kitu.
Hataki kabisa wekundu.
Kwa hiyo hiyo unachokisema ni cha kweli.
Bwana, nikitoka kidogo kwenye football, anko unajua akacheza michezo mingi sana Kadensi huyu kacheza mabeki, si masarakasi, ngumi kacheza, vitu vingi kafanya.
Ndio, ndio.
Mimi nataka turudi kwenye boxing. Na maswali mawili tu.
Ndio.
La kwanza utanitajia mabondia wako watatu bora, wa kwanza, wa pili mpaka watatu. Lakini wewe umekuwa fan sana wa mchezo wa ngumi. Kuna kipindi uko nje huko unaniambia mjomba naangalia fight huyu nani huyu nani, hata mabondia wapi pia wanatamani kuwafahamu. Swaiba wako Mfaume anaonekana kadri siku zinavyosonga kama uwezo unashuka. Pambano la mwisho kacheza na Kuda Kwache Banda, ni Malawi kama sitakosea, fight ambayo watu wengi walisema
Nakumbuka ile.
Ilizua maneno sana.
ilizua maneno sana. Kwako wewe mtu wa karibu wa Mfaume, kinamwangusha nini? Ushauri?
Mimi kweli mimi napenda michezo kama unavyosema, na michezo mingi nimepitia pitia, nimegusagusa yani. Kwa hiyo kidogo na hiyo feeling ya ngumi. Chochote unachokifanya, nishasema mwanzo, ukiwa mwana michezo lazima uwe tayari. Nikisema uwe tayari lazima uwe fit. Yaani sisi michezo bwana hatuhitaji ujanja ujanja. Lazima uwe fit. Lazima uwe na maandalizi ya kutosha. Na ndio maana unaona hata wapiganaji ngumi kuna muda wao wanapewa kabla ya mapambano. Wanatakiwa wajiandae. Kwa hiyo sasa mimi sifikiri kuna huo muda. Yaani wewe muda wako wa mazoezi unatakiwa ni uwe kila siku, ni kama chakula chako cha kila siku. Mimi sipendi kuona wapiganaji, yani hii naiongea hapa, wapiganaji ngumi wengi. Mimi nina washikaji wapiganaji ngumi naongea nao sana. Wakina Juma Choki, wakina Mkola, Bwanga, wengi tunaongea nao, wakina Ibra Classic, wengi naongea nao. Hata huyo Mfaume mwenyewe. Yaani huwezi kuniambia mpaka pambano eti likaribie baada ya mwezi mmoja ndio uanze kujiandaa. Kwa nini wewe mwenyewe usiwe tayari ili pambano uweze kulifanya kuwa jepesi? Kwa hiyo hicho kitu nahisi pia kinawakuta wana michezo wengi, tena hasa wapiganaji ngumi. Wapiganaji ngumi unatakiwa muda wote uwe tayari. Uwe tayari. Haitakiwi una game labda baada ya miezi miwili mbele ndio unataka uanze kujiandaa sasa hivi. Unatakiwa ujiandae kila siku. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi nakiongea hapa. Hata Mfaume kama ananisikia, yani ni mtu ambaye kwanza ana talent kubwa ya boxing na ni kwangu mimi naweza nikasema mkongwe au sio mkongwe sana, kwa sababu watu wengi walikuwa wanamfuatilia. Ukiangalia wanafurahia watu wakimuona ulingoni, anavutia ngumi zake, unaona kabisa huyu jamaa anapigana. Kwa hiyo unaona kabisa jamaa ana kitu. Lakini kwa kushuka kwake nafikiri hapo sasa ni yeye mwenyewe jinsi gani anavyojiweka na jinsi gani anavyohitaji ule mchezo wa ngumi, na uhitaji kweli au anataka kustaafu. Sasa hatujui yeye mwenyewe anavyoelekea kule, lakini sisi washabiki zake ambao tunamjua tunaona kabisa Mfaume ana kitu kikubwa sana na watu wanamhitaji.
Mabondia wako watatu bora, wa kwanza, wa pili mpaka watatu.
Nikisema bondia watatu nao wengi na wengi naongea nao.
Watano.
Mimi nitataja ninaowafahamu ambao wote napenda yani wanavyocheza ngumi.
Sawa.
Umeona wote ambao napenda. Wa kwanza huyo Mfaume napenda anavyocheza ngumi, wa pili Ibrahim Classic napenda anavyocheza ngumi, Twaha Kiduku napenda.
Umeona? Na wengineo ndo hawa sasa ambao kwangu mimi naweza kusema ni underground wanakuja vizuri, akina Juma Choki, umeona, wakina Mkola, akina Bwanga, mdogo wangu ambaye namfananisha na Kibabage, Hassan Ndonga.
Ndio.
Namuitaga Kibabage, Tyson wa Bongo.
Tyson wa Bongo.
Wapo wengi, ukimwangalia hata watu wana uzoefu wakina Nasibu Ramadhani wanafanya vizuri, wakina Champagne nani Mwakinyo pia anafanya vizuri pia ukiangalia. Kila mtu kuna nafasi yake anafanya vizuri. Yaani wapiganaji wengi wakina Dullah Mbabe, yaani wapiganaji wengi sana. Na mwingine mtoto wa Manzese nani Idi Pialali
Idi Pialali.
Simba.
naye bila kumsahau, naye anapigana vizuri sana. Mimi bwana napenda kuwasupport wapiganaji ngumi wote. Yaani sina timu. Mfalme ni mtu ambaye niko naye karibu sana, lakini hao wote niliowataja ni watu wangu wa karibu sana. Na mapambano yao mengi wakiwa wanacheza mimi nipo.
Msuva, kwenye football nyewe mkienda ugenini, kwa mfano kwenye mechi za ugenini, huwa mnajiandalia wenyewe, kwa maana timu inafanya logistic wenyewe, hamwezi kukubali kukaa katika sehemu ambazo mwenyeji kawatengenezea mazingira.
Ndio.
Na hiyo ndio hata kwenye boxing na vitu vingine pia inabidi kuwa hivyo.
Niko hivyo hivyo.
Ujiandae kabla ya mchezo na wakati wa mchezo ili kujiweka katika mazingira salama. Mwakinyo ameukosa ubingwa wa dunia na miongoni mwa sababu kukubali kufanyiwa maandalizi na mwenyeji wake Michel Soro pale Ivory Coast, kitu ambacho kiliwaumiza Watanzania wengi. Pengine ndio tungempata bingwa wa dunia kwa baada ya zaidi ya miaka 20, lakini akaikosa ile nafasi kutokana na mambo mengi yaliyotokea nje ya ulingo, kukubali kuandaliwa hoteli, mazingira kufikia na mpinzani.
Nina
Baada ya kuona ile pambano kupoteza kwako, uliichukuliaje hii?
ndio maana nasema mimi nafuatilia michezo, hata pambano lake pia nilifuatilia. Mpiganaji mzuri sana Mwakinyo, lakini kwa hivi vitu ambavyo unavyoviongea, kwa sababu ni viko sijajua kwamba wewe ndio unaniambia kwamba natakiwa sijui kuandaliwa hichi, kuandaliwa hichi, kufanya hichi. Mimi nafikiri ni maandalizi, lakini pia tumejifunza kupitia yeye. Yaani Watanzania wamejifunza kupitia yeye. Kwa hiyo siku nyingine tusirudie makosa ambayo yamefanyika kwa Mwakinyo.
Bwana, unapobeba bendera ya Tanzania unakuwa kama mwanajeshi, unapovaa jezi ya timu ya taifa unakuwa unajitoa, yani ni wito zaidi kwamba mimi hapa naenda kulibeba taifa langu.
Nawakilisha.
Zipo nyakati watu kutoka Tanzania yenyewe wakinyoosha vidole kwa mlengo hasi, kama wakisema vibaya juu yako na nini, huwa unaipokea vipi na unaihandle vipi? Yani Msuva bwana anazingua kwenye timu ya taifa, kwa nini ameitwa? Wewe huwa unapokea vipi hizo na unahandle vipi?
Ni kwangu mimi ni nzuri, kwanza nazipenda sana mimi changamoto kwa sababu kwanza zimenifunza zile za Yanga zile zimenifanya nikomae. Kwa hiyo changamoto yote itakayotokea kwangu sio ngeni. Nitajua jinsi gani ya kuihandle, najua washabiki nini wanahitaji na najua washabiki wananipenda. Sio kwamba washabiki wapo against na mimi, najua washabiki wananipenda, wanahitaji kuona naongeza au na kitu zaidi ya hichi ambacho ninachokifanya. Na ndio maana najitahidi sana nikifika timu ya taifa, najitahidi kufanya kile kitu ambacho nimetumwa na taifa. Sifanyi kwa ajili ya kwangu, yani nimetumwa na taifa kwa sababu serikali, taifa zima linaniangalia pale. Kwa hiyo mimi bwana nikishakuwa timu ya taifa huwa naipambania nchi. Na hata wenzangu nilokuwa nao pale tunapambania nchi. Kwa hiyo hata nikifunga sifungi kama Simon Msuva, nafunga kwa ajili ya wachezaji wenzangu ambao wananipa support pale uwanjani, na pia nafunga kwa ajili pia ya nchi Tanzania ya.
Tanzania. Bana, tuna changamoto moja kwenye kutunza takwimu toka mbali hivi, kabla kipindi tunacheza hapa, kabla ya wewe uwaga una save takwimu zako, unajua kabisa mimi nimecheza Bongo na magoli yangu kadhaa hapa na magoli kadhaa, ama
Ndio. Hilo ni tatizo, hilo ni tatizo kweli. Nisiwe muongo, hata mimi pia nimejitahidi kutengeneza, lakini naona kabisa bado kuna vitu nimevisahau.
unajua ukumbuki.
Yaani takwimu zangu ninazo lakini hazijitoshelezi, niwe mkweli.
Chelezi.
Kwa hiyo inabidi nikae na watu waanze
Yeah.
Tengeneza.
kuzitengeneza, japo bado sijamaliza mpira. Unajua lao ukimaliza mpira nayo ukisema sasa unakaa chini unaanza kuuliza bwana ulicheza labda Moro United ulicheza ulifunga
And
Yeah, mechi ngapi,
goli ngapi?
Yes.
goli ngapi?
Mechi ngapi ulicheza? Nafikiri hiyo pia itasaidia zaidi. Lakini pia ni vizuri pia kujua takwimu zako. Sasa hivi mimi naweza kuniuliza najua takwimu ya timu ya taifa kwamba nimefunga magoli 25, umeona?
25.
Na mechi zaidi ya 100 sasa zinafika nimecheza ya.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nakitengeneza, lakini pia hiki kitu hata ikikuja kukivunja basi itakuwa ni heri pia.
Yeah.
Mbona
Lakini nataka nitengeneze mimi pia historia yangu ya maisha yangu kwamba na mimi nilicheza misimu fulani, basi mwingine atakayekuja kuvunja haja avunje na yeye. Yeah.
TFF wameingia mkataba na jamaa Inaitwa Soka
Matrix.
Soka Matrix.
Metrics kwa ajili ya kukusanya takwimu sasa hivi. Nafikiri atasaidia kuokoa hayo.
Itatusaidia.
Lakini mimi pia ni miongoni mwa watu ambao natamani sana niwe najua enzi Jerry Tegete anauwasha Taifa Stars, anauwasha Yanga alikuwaje, kina Ngasa,
Akina Ngasa wote,
Kina Ngasa.
Msuva, yani record Gosi,
wakina Musa Hassan Mgosi wamecheza.
Sure.
Henry Joseph Shindika, kuna watu kwa wanafanya balaa hilo, lakini takwimu zao hatunazo vya kutosha.
Ndika.
Si bwana, kwa uwepo wako hapa tunashukuru sana, ni heshima kubwa sana kuwa na sisi hapa.
Ni nzuri. Yeah, nimefurahi pia kwa kuheshimu uwepo wangu mimi hapa, lakini pia nimefurahi kuungana na nyie Wasafi ya Sports Arena.
Ndio. Ndio.
Ni kitu kikubwa pia kwangu mimi kwa sababu kuonekana kidogo na kwa mtihani.
Ndio.
Kwa hiyo napopata nafasi kama hivi, watu wanahitaji kujua Simon ana kitu gani, wanahitaji kusikia Simon huko alipotoka na anapitia changamoto zipi.
Yani.
Na share na watu ambao siongei nao.
Anafanya nini haya?
Kwa hiyo hapa ndo wananisikia kwamba Simon okay amepitia hichi, amepitia hichi.
Ndio.
Ninapopata nafasi ya kuongea na media naongea.
Ndio.
Yeah.